Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kuna mambo baadhi ambayo yanaendelea kwa sasa, ambapo leo hii imeweza kuzuka story kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Unafahamu ya kwamba Clatous Chota Chama bado ni mchezaji mkubwa, sambamba na kwamba amekuwa akiweza kutokupata nafasi ya kutosha kucheza katika kikosi ya Young Africans, lakini katika wachezaji bora hapa Tanzania huwezi acha kumtaja Clatous Chota Chama. Sasa Chama amerudi katika mitandao ya kijamii na story ni kuhusiana na kurudi kwake ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo leo hii mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kufunguka hilo, Murtaza Mangungu alipokuwa akiweza kufanya mahojiano na moja kati ya kituo kikubwa akiweza kuzungumzia issue ya Clatous Chota Chama. Nimekusogezea hapa uweze kujua ni nini ambacho kinachoendelea kati ya Clatous Chota Chama na Wekundu wa Msimbazi Simba. Vipi anaondoka katika kikosi cha Young Africans? Tutakwenda kujua mwanzo mwisho, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba ukiwa umeweza kusubscribe na ukawa umebonyeza alama ya kengele kupata mwendelezo wa taarifa zetu ni uhakika, na unapokuwa umefanya hivyo utakuwa na uhakika kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni unazungumzia Winner Media. Karibu tuweze kupashana habari kwa kile kinachoendelea. Bana, unafahamu ya kwamba mara baada ya Young Africans kuweza kutolewa katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, stories zimekuwa ni nyingi, huku ukiweza kusikia Young Africans wakitangaza ya kwamba kuna wachezaji mara baada ya msimu huu kumalizika wataweza kuachana nao, na Young Africans wanasema ya kwamba hawataangalia mtu usoni na wala hawataangalia jina la mchezaji. Ni kwamba kama hautokuwa katika hesabu za kocha mwalimu Sead Ramovic, basi ajue ya kwamba panapo msimu ujao aanze kutafuta timu. Ni nani huyo utakwenda kujua, lakini story baada ya kutolewa robo finali ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli, wengine wakisema ya kwamba kwa nini mwalimu Sead Ramovic wakimlaumu kumwanzisha Clatous Chota Chama, na kwa nini Clatous Chota Chama hatokee benchi huku kuna wachezaji ambao wanaanza lakini wanakuwa hawapo na utayari wa kucheza mchezo, lakini anapopewa nafasi Clatous Chota Chama amekuwa ni moja kati ya watu makini kabisa ambao wanaweza kurudisha ile hali ya upambanaji katika timu. Sasa Clatous Chota Chama kurudia kwake kwenye headline katika vyombo vya habari kumeweza kuibuka kwa siku ya leo baada ya mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hapa nazungumzia Mangungu, kutoa kauli yake. Lakini kabla ya hapo unazungumzia mwekezaji wa zamani wa klabu ya hapa nazungumzia Simba Sport Club katika miaka ya 90. Hapa nazungumzia Azim Dewji, ndugu yake na mwekezaji wa sasa Mohamed Dewji. Unafahamu ya kwamba Azim Dewji alikuwa mwenyekiti wa ama mfadhili wa klabu ya Simba, na aliweza kufunguka na kusema ya kwamba Clatous Chota Chama kilichoweza kumuondoa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa sio kwamba ana kiwango, bali tamaa ilimponza pindi ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba walipokuwa akiweza kumuhitaji aendelee kusalia ndani ya kikosi hicho. Mchezaji huyo alionyesha kuwa na tamaa ya pesa, hivyo basi akawa na washauri wachezaji wengine wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wasiingiwe na tamaa, walizike na kile ambacho anachokipata na waendelee kupambania pengine mambo yanazidi kuwa mazuri huko mbele. Sasa mara baada ya kauli hiyo akajitokeza tena Murtaza Mangungu kwa kile ambacho alichokisema kwa siku hii ya leo kuhusiana na Clatous Chota Chama. Ndio watu wakajiuliza kuna nini ambacho kinachoendelea kati ya hapa nazungumzia kuhusiana na Clatous Chota Chama na Simba Sport Club. Sasa mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu leo alipokuwa akiweza kuhojiwa na Clown aliweza kufunguka na kusema ya kwamba alipoulizwa Vipi, ni mchezaji gani ambaye anatamani kuweza kumtoa pale katika kikosi cha Young Africans aweze kutumikia kikosi cha Simba? Aliulizwa swali hili na Hans Rafael, ambapo akaja kujibu katika majibu yake, miongoni mwa majibu yake alisema ya kwamba Chama alitumikia Simba kwa heshima kubwa sana na mkataba wake ulipomalizika hatukuona umuhimu wa kuendelea naye. Na unaposema ikitokea Chama natamani kurudi Simba, nitajiuliza je, zile sababu za mwanzo mpaka mkataba ukamalizika hatukumuongezea zitakuwa zimeisha? Kwa hiyo inaonekana kuna sababu ambazo Clatous Chota Chama wao waliziona na wakaweza kuachana na nyota huyo kwa kile ambacho leo hii klabu ya hapa nazungumzia klabu ya si wengine Simba Sport Club wamebainisha kwamba wao ndio walioweza kumwacha Clatous Chota Chama na sio wao kwamba ndio walioweza au Chama ndio aliweza kuwaacha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa imekuwa ni kubwa kuhusiana na Clatous Chota Chama na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ukiweza kushuhudia watu wakijiuliza nini ambacho sasa hivi kinaendelea katika kikosi hapa nazungumzia cha Young Africans, ambapo Young Africans wenyewe wana mpango wa kuweza kuona namna gani ambavyo wanarudisha hapa nazungumzia hapa narudisha thamani ya kikosi chao. Lakini taarifa nyingine ni kwamba kipa mpya wa Yanga Amasi Obasogie akubadili uraia wa Nigeria na sasa ni Mtanzania. Unaambiwa mmesikia huko kazini kwa akina Aishi Manula, Metacha Mnata, Ali Salim, Abu Twalibu Msheli, pale Taifa Stars kuna kazi. Bila shaka mmesikia mchezaji ama wachezaji kadhaa wa Singida Black Stars kutoka nje ya Tanzania wamebadili uraia wao. Bila shaka sasa unaweza kuwaona katika timu ya taifa ikisaidia maandalizi ya kuelekea AFCON na CHAN. Mwenye Singida Black Stars kaupiga mwingi. Simba na Yanga mna kama wapi kuwabadilisha uraia akina Max Nzengeli, Jean Charles Ahoua, ambapo taarifa ambayo iliweza kutolewa katika siku hii ya leo ni kwamba wachezaji watatu wa Singida Black Stars wamebadili uraia na kuwa wa Tanzania. Kuna KK mwenye umri wa miaka 27, kuna Asul Bada na Damaro Kamara amekuwa ni Mtanzania. Unaona bana, hawa sasa hivi ni wa Tanzania. Golikipa huyu Omas Abadie ambaye alikuwa raia wa Nigeria, naye miongoni mwa wachezaji wa Singida Black Stars waliobadili uraia na kuwa Mtanzania. Unaona bana, kuna kitu gani ambacho wanachokihitaji hawa nyota sasa hivi kubadili uraia? Je, soka la Tanzania limekuwa ama ni vipi? Ama thamani ya soka la Tanzania limeongezeka kiasi kwamba wachezaji wameona ya kwamba kuna fursa kubwa sana ya kuichezea Taifa Stars na kuwa sehemu ya Watanzania. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.